Harambee! Asanteni sana.
Nataka nihakikishie Seneta Karungo wa Thang'wa kwamba wakipanga kufurusha watu wetu kule katika mkoa wa jimbo la Ufa, kwamba wakumbuke mahakama ya kimataifa ya jinai, International Criminal Court, bado ipo na kesi ambazo rais alikuwa nazo hazikumalizwa, zilisitishwa tu. Kwa hivyo wakijaribu wakumbuke ICC ipo. Karibu sana Seneta wa Nyandarua Methu. Pigieni Seneta wa Nyandarua Methu makofi.
Asante sana. Murang'a oye! Murang'a oye! Ejo kana ndakejwo? Ejo kana ndakejwo? Ejo kana ndakejwo? Nimeshukuru sana Your Excellency the sixth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na viongozi wengi ambao wamekuja hapa, Mheshimiwa Grace City. Ona ni ndikwenda kũraihia mĩario tondũ ndaigua nĩ mũhũtire na mũtihũtĩte aiki, ona niĩ ndĩ mũhũtu. Rĩu nĩ tũkĩrĩkia mũcemanio tũinũke tũkarĩe tondũ nĩguo gũkĩhana, na rĩu niĩ ndĩ mũgeni. Rĩu ageni no nginya mũkĩmarore. Atumia acio mwatũhe ũcũrũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũrore wega mũno. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, nimesikia umesema ati wakati tulisema one term, hiyo watu ya Kasongo walisema ati wanataka one more term. Kama kabisa wanataka one more term, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tukikuchagua kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya 2027, utapatia President William Ruto one more term. Lakini hiyo term yake ya pili atamalizia jela. Umweke jela kwa sababu yeye ni mwizi, ni muuaji na ni takataka. Murang'a oye! Kama anataka term ya pili tutampatia, lakini atamalizia jela. Na mimi sitaki niseme maneno mingi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona wale watu ambao wao na shule ni hawaelewani. Mmoja anaitwa Oscar Sudi. Ati amekasirika sana kwa sababu ulitaja maneno ya 207. Ile kitu tunataka tuwakumbushe. Mambo ya 207 ni sawa sawa. Wakati Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walishikana, walituambia tuwasamehe, na ni sawa, tuliwasamehea. Kitu hatuwezi fanya ni kusahau, kwa sababu hapo ndani hatuwezi sahau. Hapo ndani ya kanisa hapana miti, hapana makaa, hapana kitu kingine ilichomwa, ni watoto wetu ambao walichomwa hapo ndani, na hakuna siku moja tutawahi sahau. Na mtu mwenye anapanga kuiba kura, anaweza iba kura ya mtu mwingine, anaweza iba kura ya RailaOdinga, anaweza iba kura, lakini Rigathi Gachagua hawezi iba. Hii mtoto ya Mau Mau atakimbiza nyinyi kama baiskeli ya kuibiwa. Na nyinyi mnaona hapa iko jeshi ya watu ambao kura haiwezi ibiwa. So watu wa Kenya wamesema mambo ya William Ruto wamemaliza, wametosheka, apange mambo yake, akijiendeanga, ashughulike na shughuli nyingine. Mwisho kabisa, Mheshimiwa John Nyutu, na hii watu ambao wanazunguka hapa wakikuja hapa kusema ati wanataka kuleta ati empowerment, na mtu anasimama hapa anasema sisi hatufanyi siasa, sisi tunafanya empowerment. Mokete kuina mugithi. Ile to siasa marahura. Wakikuja kuleta kitu ya kwanza, mimi kama senator nawapatia ruhusa mkuje mchukue. Lakini sasa expectation yenu irudi chini. Ile watu sasa bei wameharibu sana. Iko watu wengine hapa kati yetu waliharibu bei sana, mambo wanapatiwa 500. Lakini wakikuja watupatie pesa tutakula, kwa sababu ni malipo ambayo tulichagua William Ruto 2022, hapana siku nyingine. Hiyo ni malipo yetu ya kutuchagua 2022. Wakati akishamaliza sisi tunaingia chama yetu na tunachagua Rigathi Gachagua na tunajiendea nyumbani. Asanteni sana watu wa Murang'a, Ngai witũ amũrathime mũno. Asante sana.
Wapi makofi ya Methu? Sasa kabla.